Mwalimu mimi nimemsikiliza vizuri, nimemsikiliza mwalimu aliyepita alivyozungumza.
Yote kwa pamoja. Mm. Mm.
Simba of course walikuwa na watu wangeweza kufanya kazi hiyo, kwa sababu kama wangejielekeza kwenye kuifanya kazi hiyo kwa bidii, hiyo ni kazi rahisi na inawezekana, kwa sababu unapocheza na namba 9 wa uongo, maana yake nyinyi ndani mnakuwa na viungo wengi.
Mm. Mm.
Mm.
Sawa, kwa mnakuwa na uhakika wa kumiliki sana mpira. Na sasa kama viungo work rate yao ikiwa sawa sawa, maana yake kwenye transition inakuwa rahisi pia, kwa sababu kwanza mipira haipotei. Eneo la kiungo tunategemea mipira ndio eneo la kutengeneza, eneo la mafundi. Sasa ukiwa mafundi wengi kiwanjani, watu wote wanaotumia huo aina hiyo ya mchezo wanakuwa na umiliki mzuri sana wa mpira.
Mm.
Timu zote zinazofanya hivyo. Lakini kwa bahati mbaya kwenye mechi ilikuwa ni kinyume. Wala si walaumu Simba sana. Hata Young Africa walikuwa wanapoteza mipira. Tena walikuwa wanapoteza sana, na nimewahi kusema somewhere kwamba eneo la kiungo ndio moyo wa timu.
Mm.
Mm.
Na kwangu mimi ukiniuliza naweza kusema mechi haikuwa nzuri kwa sababu pia eneo la kiungo hakukuwa na ubunifu.
Mm.
Creativity ilikuwa ndogo, ndogo mno. Na unajua mpira ni mchezo ambao unakutana ni matukio.
Mm.
Ukitoka pale unalikumbuka tukio fulani na tukio fulani na tukio hili na kufanya game uione ilikuwa nzuri pale kiwanjani.
Mm.
Mm.
Lakini kulikuwa na matukio machache sana.
Je, kwa matukio
Mm.
Sawa. Kwa mfano matukio mazuri, tukio kubwa kiwanjani ni magoli kufungwa.
machache sana. Mm.
Hakukuwa na any thrilling goal. Goli ambalo linakusisimua unasema yes, hili hapa.
Hata la Gwede.
Unaelewa? Yes, it was just normal. Kwa sababu tu ya uvivu wa mabeki. Mtu amekimbia tu nyuma ya mabeki, umepigwa mpira mbele, ka control kipa akaja, kafunga goli simple. Mimi nazungumzia goli ambalo yani wewe hata upo wewe mpira unajua, ushaona magoli mengi ambayo ukitoka unasema ah jamani, chukua hata kwanza la Aziz Ki na Mamelodi Sundowns ambalo likataliwa.
Mm. Mm. Mm.
That was a thrilling goal.
Mm.
Kuanzia move mpaka lilivyofungwa. Si ndio? Lakini haikuwepo pale goli la namna hiyo. Na wala hazikuwepo moves, let's say goli moja ambalo kama angefunga Kanut aheda.
Mm. Yeah.
Nalikumbuka.
Nambari piga moja kwa moja kwenye mikono ya Diarra.
Ilikuwa lingeenda kufanana na goli wakati kwenye magoli matano yale.
Mm.
Mm.
Ilifunga goli moja na anaitwaje Musonda.
Mm.
Musonda, Kenneth Musonda.
Ken.
Bao la kwanza la Young Africans.
Kenneth.
Unalikumbuka eh? That was a thrilling goal.
Mm.
Cross kutoka kule mtu anapiga header inadondoka ndani.
Mm.
Umeshanielewa eh? Sasa yes, Yanga walipewa nafasi kubwa. Hata mimi nilikuwa najua Yanga wana nafasi kubwa ya kushinda.
Mm.
Lakini hawakuni impress. Unajua, unaweza ukashinda na ukadominate, yani watu wakajua kabisa kuanzia unyayo mpaka utosi. Yanga walikuwa wana dominate, wana dominate mpaka tempo ya mchezo.
Mm.
Haikuwa namna hiyo. Kwa sababu kuna wakati wenyewe wanapoteza mipira, wanashambuliwa Simba wenyewe wanakosa tu magoli. Fikiria amesema hapo Matola kwamba matatizo yao ya kuto kutumia nafasi yameendelea.
Mm.
Mm.
They created a lot of chances ambazo wangezitumia labda leo tusingekuwa tunazungumza hapa Simba wamefungwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakukuwa na hiyo dominance ya kwamba Yanga wamewazidi.
Kuna wakati kwenye cycle moja Kwasi ya Watola kapoteza pasi tatu mfululizo.
You see?
Yani kapiga pasi kampasia mtu, mpira ukamrudia, kapiga tena kampasia mtu, mpira ukamrudia.
Tena mara mbili pasi alizopiga kapiga ndani.
Ndani, yep.
Yes, alikuwa anapiga pasi ndani.
Yeye yuko nje kapiga ndani.
I remember. Alafu ikatokea mchezaji wa Simba wa Yanga kampasia mchezaji wa Simba. Simba kampasiana pasi mbili na mchezaji wa Simba kampasia mchezaji wa Yanga.
Haya.
Pasi zinapotea tu. Unajua tunapozungumzia
Unakumbuka Barcelona na Arsenal ile Silvestre na Messi.
Mm. Angalia, naangalia katikati.
muda wenyewe nao unakwenda. Tunapozungumzia unajua ile ni mechi ambayo ndio inatoa picha ya mpira wa nchi yetu.
Mm. Mm.
Timu mbili zilizocheza Champions League quarter final
Inasema kila kitu.
Kabisa.
zinakwenda kukutana. Sio derby namba ngapi, sijui Afrika, sijui nini.
Mm. Mm.
Alafu unaenda unakutana na mpira wa namna ile.
Shikilia hapo hapo.
Kwamba huu ni mchezo ambao ulikuwa unatoa taswira ya mpira wetu.
Mm, mm, yes, mpira nchi.
Na ukizingatia kwa mara ya kwanza nchi yetu tumecheza timu mbili za robo finali ya Champions League. Na hizi ndio timu ambazo zimecheza robo finali ya Champions League.
Mm, mm.
Ungetegemea aina ya mchezo kwenye baada tu kuwa wametoka kwenye hiyo Champions League robo finali, ungetegemea mchezo fulani hivyo hali ya juu.
Mm, mm.
Mm.
Tempo na mwenzangu ameweza kuwa mashahidi, speed, intensity ya game was too low, ya kawaida tu yani. Hakukuwa na kitu chochote ambacho unaweza kusema yes, this is class. Unaona eh? Lakini pia kulikuwa na kwa mara nyingine sisi tunaisifia dabi yetu, tunazungumza mambo mengi kuhusiana na dabi yetu, tunapambana kufanya mpira uonekane uko juu, na kati ya vitu ambavyo vinatufanya sisi ni turnouts tunakwenda viwanjani. Nani aliangalia mechi ya Simba na Ahly? Turnout ilikuwa kubwa, almost full house,
Mm.
Mm.
lakini mechi iliyofuata Masandawana walivyokuja pale na Young Africa, Mpaka mageti yakavunjwa. Tunaenda kucheza wenyewe kwa wenyewe.
Hii sio free.
No, ilikuwa sehemu tu, partly. Haikuwa whole. Ni partly ilikuwa free. Watu walilipa lakini kuna kiwanjani. Tunaenda kucheza wenyewe kwa wenyewe sasa. Kiwanjani ilikuwaje? Mimi nilikuwa kiwanjani pale. Aibu, hata wale waliokuwa na uhakika kwamba tunakwenda kushinda, turnout ilikuwa ya kawaida. Upande wa pili
But labda you can say turnout haikuwa pia nzuri kwa wale labda walojua wanajua kwenda kushinda. Hawana uhakika kama timu yao bana itashinda, tuangalie mpira katika wengine hawakuwa na imani kabisa na timu yao.
Nasema hivi, mimi naweza Maeso kukukumbusha mechi ambazo kila upande ulikuwa unaamini sisi tunafungwa, wengine tunashinda, na turnout inakuwa kubwa. Naanza na mechi ya Mwape.
Davis.
Yes, Simba kwa wanajua tunakwenda kushinda game na walikuwa wengi kiwanjani.
Yeah.
Mwape kawakataa. Mpira unaokoa Victor Costa na Mpoka mgonga sijui Juma Nyoso mgongoni umedondoka chini, Mwape kakunja moja ile na Simba walikuwa wengi kiwanjani upande wote, almost wamevuka mpaka upande wa pili, wakijua kwamba sisi tunakwenda kushinda leo kwenye game hii.
Goli.
Young Africa walikuwa surprised siku walipokwenda kusema sisi tunakwenda kushinda, sawa, na wakavuka na wenyewe mpaka upande wa pili wa Simba. Kuko na zogo kule kwenye kunakokuwaka jua kule, sawa, mpaka polisi wakaingilia, lakini Manuel kazima mpira katikati ya kiwanja, kamwangalia Batezi kaeka juu mpira. Unaikumbuka hiyo game?
Oku ya.
Unaikumbuka?
Pembeni kabisa.
1-0 ni.
Kaeka juu kule 1-0.
Yeah.
Pale ndo huku watu walimpa jina jua kali kiboko ya nguo mbichi.
Sawa. Jua kali kiboko ya nguo mbichi. Simba wamekwenda wanyonge kiwanjani. Wanajua leo sijui itakuwaje. Lakini Yanga wamekuja wote na wamefungwa goli moja. Sio? Ni kiwanja kile kile, turnout ilikuwa tofauti.
Na Ben ya Mwalala na Ambani pia, ambayo counter attack ya anatoka Ambani pembeni.
Nao tuna na Ambani counter attack. Counter attack anafunga yes, anafunga kwenye chuma kwa kuslide.
Yeah, kwa kuslide ya pembeni anaweka Nayo pia the same.
Kwa kuslide, naikumbuka hiyo. Sawa. Unakumbuka hizo game?
Yeah.
Walikwenda Yanga pale wakawa surprised, wanakwenda kucheza na Simba ya watoto watoto, vijana vijana, goalkeeper mwenye kapita. Mechi sare. Si ndio?
3-3 ile.
No, bila bila.
Acha hiyo bila
Bila bila.
Bila bila.
bila.
Forget about 3-3. Bila bila. Wamekwenda Simba pale wakijua Yanga hii hamna kitu, goalkeeper Kakolanya.
Ile tatu.
Man of the match Kakolanya. You remember? Na baadaye akaenda Simba.
Yeah. Ya nani timu ya nani ya Mwinyi Zahera.
Sawa. Turnout ilikuwaje? Yes, turnout ilikuwaje? Kwa unazungumzia kwamba sisi katika vitu ambavyo juzi tu tumeona clips za Wakenya wakisema Watanzania wameuinua mpira, wanauheshimisha, wanatusifia sana kwa sababu ya kuja kiwanjani. Tuna kucheza wenyewe.
Japo na wao wamejitahidi jana, uwanja umejaa jaa.
Yes, juzi jana.
Angawa watu wamepigana.
Hiyo ni kawaida. Shemeji derby kawaida.
Yeah, kule ni kawaida. Kule ni unaona, tunaangalia watu walikuwaje.
Shemeji kawaida.
Watu wanatoka Ulaya wananunua tiketi, wanafanyaje?
Ila.
Kiwanja kimebaki wazi sehemu kubwa kabisa, na mpira wenyewe kiwanjani, to be honest, ulikuwa wa kiwango cha kawaida. Don't say kwamba Simba eti walizidiwa, no, they played well. Isipokuwa wakufunga.
So in